Ubunifu unaweza kuibuka mahali usipotarajia. Pale ambapo wengine wanaona vitu vya kawaida, yeye ameona fursa ya kuunda kitu cha kipekee. Huyu ni binti ambaye ameamua kutumia ujuzi wake wa mikono na nyuzi za wavuvi. Nyuzi ambazo mara nyingi hutumika kwa kazi za uvuvi. Yeye hufuma urembo wa kipekee unaovutia macho na kuleta mvuto mpya kwenye viatu vya kawaida. Leo nachukua nafasi ya kusimulia safari yake, hatua moja baada ya nyingine. Unaweza ukajiuliza, ilikuwaje hadi kufikia hapa? Hebu tusikie kutoka kwake.
Safari yangu imeanzia 2020 na nilikuwa mkoa wa Mbeya, Songwe huko Tunduma. Kwa kule nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo katika michakato ya kazi ndipo nilipokutana na mtu ambaye alikuwa anatengeneza hivi viatu. Kwa hiyo baada ya kumuona, kwangu mimi niliona ile ni fursa na nilikuwa napenda sana kujiajiri. Nilikuwa napenda sana kuja kujiajiri, lakini kwa sijui nitafanya kitu gani. Kwa hiyo baada ya kuona niliona kwangu mimi hii ndo fursa na hichi ndo kitu changu mimi nitakuja kukifanya. Kwa hiyo nilichokifanya nikatengeneza kwanza urafiki na yule dada, tukazoeana. Baadaye nikaja kumuomba sasa kwamba bwana, naomba unifundishe. Lakini mimi nilikuwa nimeshamuona anachokifanya, namuona maana mara nyingi tunashinda pamoja nini, naona anachokifanya. Kwa nilivyokuja kumuomba ujuzi, akawa ananizungusha zungusha, mwisho wa siku akaniambia kwamba haitowezekana kunifundisha na nini. Basi natongea hapo sasa hata yale mazoea pia yakaanza kupungua taratibu taratibu. Kwa kwangu mimi nilivyoona vile ilinipa moto zaidi. Kwa nikasema okay, this is something I have to do. Kwa nikaa na kesha internet muda wote, nakaa najifunza, nashona nashona nashona. Mpaka baadaye nikaanza kumaster kwenye ushonaji. Nilivyoweza kumaster kidogo kwenye ushonaji, nikasema sasa hapa nimalizie sasa kutengeneza kiatu kizima. Changamoto ikaja kuwa kwenye upande wa mafundi, sababu nilikuwa ni mpya kwenye hii, lakini sijui sasa ni vitu vingi nilikuwa sijui, maana vyote najiendesha mwenyewe mwenyewe. Hapo nilipokuwa naishi jirani kulikuwa kuna hawa mafundi ambao tu wanatengeneza viatu vya kawaida, wa kushona viatu, kuripea viatu. Kwa nikamfuata fundi nikamwambia, akaniambia sister, naweza nikakutengenezea. Basi tukaenda kwenye maduka ambayo wanauza vifaa vya viatu tukanunua, na hapo sasa wote hatujui, maana hata fundi mwenyewe alikuwa anajidai kwamba ni mjuaji, lakini kumbe naye hana ujuzi sana kwenye kutengeneza hivi viatu. Kwa tukanunua ngozi, ngozi ilikuwa sio nzuri na nini, tukanunua vifaa vyote, akaenda tukapachika viatu. Hasa mashine pia alikuwa hana, kwani kuna sehemu ambako lazima upige msasa kwenye hii finishing ya kiatu, lakini sasa kama ametumia ili jiwe la msasa, jiwe kama jiwe. Kwa hiyo kiatu kilikuwa kinachekesha kusema kweli. Mimi mwenyewe binafsi nilisema hichi kiatu siwezi kukivaa. Lakini nikasema basi nimeshatumia hela zangu na nimefanya. Kwa hiyo kilikuwa kinachekesha na watu wengi sana walinikatisha tamaa, maana kila mtu alikuwa akikiona lazima acheke. Mimi mwenyewe nacheka, nikasema okay, it's fine. Lakini ndo mwanzo wangu, tutaendelea hivyo hivyo. Huu ambao nilikuwa nalo kuna design hii. Design hii japokuwa na yenyewe nimeifanya kumodify sana, sivyo ambavyo nilikuwa nafanya mwanzo, kwa sababu nilikuwa nashona zaidi hichi kipengele. Kuna hua hili na kuna hua hili. Ambako hua hili ndo lilikuwa linachekesha sana, maana nilikuwa sija master kabisa ilikuwa, lakini hivyo hivyo tunaendelea kuenda, na ndio kitu ambacho huyu ujuzi huu ndio niliukuta kwa huyo dada kwenye hua hili. Kwa lakini ndio hivyo akawa amenibania kunifundisha, lakini nikasema potelea pote. Kwa nikaa nimeshona hivyo hivyo, kwa sababu hivi inaenda na mahesabu. Unaposhona lazima uende na hesabu. Utakapokosea tu hesabu unakuta kitu kinakaa tofauti. Kwa sasa kujua hivyo vyote ni mpaka mtu akwambie au ujifunze zaidi. Kwa hiyo ukienda hivi hivi tu huwezi kufanya, utajikuta umetoa kitu cha tofauti. Kwa basi tukatengeneza zetu hivyo viatu vyetu, vilikuwa vinachekesha, lakini moyoni mwangu nikawa nasukumwa sana kwa sababu tulikuwa tuna maonesho ya nane nane. Nikawa nasukumwa sana niende na hivyo viatu nane nane. Japokuwa yani mwenyewe napata doubt like naenda na hivi viatu kweli nane nane nitauza? Umeona? Basi nikasema okay, potelea mbali. Nikabeba viatu, nikanunua hizi display hivi vimidoli, nikaenda navyo. Yaani kuna ile tu msukumo wa ndani, yaani unajikuta unakosa amani kabisa, ni kwamba nenda kafanye, nenda kafanye. Umeona? Kweli namshukuru Mungu nimefika nane nane Mbeya hapo. Tuko kwenye maonesho, watu wakawa kila mtu anayekuja akiviangalia hivi viatu anavisifia. Mpaka anaanza kusema hawa wananichora au kweli hivi viatu ni vizuri? Kwa Sababu kama mtu, hey, ubunifu sijaiona, viatu vizuri hivyo wanavijaribisha nini, nikaa nasema like seriously au mbona, yani mimi mwenyewe naanza kupata doubt, hawa watu ni wananiambia ukweli au wananitania, wananiambia ukweli au wananitania. Kwa sababu nilikuwa nimeenda na viatu kama pea 10 na nikauza karibia viatu kama pea 5 hivyo 6. Umeona, nikasema okay. Kwa hiyo ilinipa motisha sana. Lakini kitu kingine ambacho kilinisaidia kwenye yale maonesho, nikakutana na mtu ambaye naye anatengeneza viatu, huyo kaka. Amekuja akaangalia viatu vyangu akaniambia, viatu vyako ni vizuri, ubunifu wako ni mzuri sana. Umeona? Lakini yeye akaniambia ukweli sasa. Akaniambia lakini fundi anayekutengenezea huku chini anakuharibia viatu. Mwenyewe nikamwambia kweli, yani fundi hata hajui kabisa huyu. Umeona? Basi akaniambia, nikamuuliza kwani unafanya na wewe viatu? Akaniambia mwenyewe nafanya viatu. Umeona? Wapi hivyo sasa ndo tukaanza kunini ku connect pale, akaniambia na mimi niko Tunduma na nini. Basi akaniambia mimi nitakusaidia. Umeona? Basi tukapeana contacts. Tumefika Tunduma kweli akanitafuta. Akanitafuta, akaja akanichukua, akaanza kunionyesha. Kwanza tukaenda kwenye maduka ambayo wanauza vifaa sasa vya viatu, akaanza kunifundisha ngozi, kutaka kujua ngozi nzuri, ngozi inakuwa hivi, ngozi inakuwa hivi, umeona? Kwa yani nikapata sasa ule mwanga zaidi wa kitu ambacho nakifanya na natakiwa nikifanye. Akanionyesha material mengine, kama unataka hii sole ya chini, the rubber, rubber nzuri ni hii hapa, kuna rubber ambazo ni mbaya na kuna nzuri. Kuna ambazo zinadumu na ambazo hazidumu. Kwa hiyo ndo alinifungua akanionyesha mwanga wa vyote hivyo. Baada ya hapo akanipeleka kwenye kiwanda chake, akanionyesha jinsi watu wanafanya kazi, anawafanya kazi zake hapo, wanatengeneza viatu vingi sana, wana export. Kwa hiyo nikawa tena yani kaniendelea kuniongezea motisha zaidi kwamba kumbe kuna wenzangu wanafanya to this extent. Kwa hiyo mimi ikanifanya nikawa more serious. Kwa hiyo akaanza kunitengenezea viatu, kwa hiyo nikawa nashona tu mimi maua nampelekea, yeye ananifanyia sasa finishing yote.
Kufika Dar es Salaam kulimpa changamoto mpya, pia kulimfungulia milango ya kujifunza na kuboresha kazi yake. Hapa ndipo alipoanza kuelewa kwa undani mahitaji tofauti ya wateja wake. Si kila kiatu kinachovaliwa kinafaa kwa matumizi ya kila siku, na ukweli huu ni changamoto kwa wengi. Besta amejifunza hili kupitia wateja wake, wakihusisha matatizo ya miguu, mgongo, hata magoti kuwa chanzo cha viatu visivyofaa. Kwa sasa anachukua hatua ndogo lakini zenye mwelekeo, akitengeneza viatu vinavyozingatia faraja na mahitaji ya mteja. Ndoto yake ni kufikia kiwango cha juu cha ubunifu wa viatu tiba ambavyo vitakuwa msaada wa afya kwa wengi.
Ugumu aliokuwa na watu wengi ambao wanaumaanisha ni hapa kwenye hii. Kwa ugumu ni unavyokuja kuminya kiatu kinakuwa kigumu. Kwa kwamba mtu anataka akivaa kiatu kinakuwa kama kinanesa, yani kinakuwa more spongy. Si unaelewa? Na pia kuna vitu ambavyo kwenye kiatu lazima uvitengeneze. Kuna hii level ya slope unavyokuja kuiweka, lazima uiweke katika level fulani ambayo itakalisha mguu kae kama, yani kama umeenda hivi. Kwa hivyo vyote ni vya kuvizingatia. Sasa na kipindi hicho sisi tunafanya vyote hivyo tulikuwa hatuvijui. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo challenge ndo nikaanza sasa kujikuta kwamba oh, kumbe hapa na vitu viwili tofauti ninavyovifanya. Kwa hiyo ikanipa mwamko mwingine wa kuanza kujifunza kitu ambacho kinaitwa orthopedic problems. Kwa hiyo nikaanza sasa kuangalia ni jinsi gani nitatengeneza kiatu changu ili kiweze kusolve haya matatizo ya miguu au kupunguza, kwa sababu bado sijafikia to that level of technology ya kusema nita solve totally hiyo problem. Kwa hiyo nikawa naangalia ni namna gani ambavyo nitatengeneza kiatu au vitu gani ambavyo nitakuwa tuvizingatie na kuviboresha katika kutengeneza viatu kwa sasa hivi ambavyo bado hatujapata enough capital ya kuweza kutengeneza to that extent to be orthopedic problem solver. Kwa hiyo tukawa naendelea sasa kuboresha sasa hapo viatu, naangalia ni nini nikifanye, ni nini niongeze, nini nitoe, at least kiweze kuwa na hali ya kuweza kusolve that problem. Kwa hivyo hivyo kidogo tumejitahidi kwa a very very small ratio kusema kweli mpaka sasa. Kwa angalau kinakuwa kinabonyea kidogo, japokuwa bado kuna wengine ambao wana matatizo sana, wanahitaji kiatu ambacho kinakuwa very soft. Yani very soft ambacho hakitaweza kuwaumiza kabisa. Kwa ndo kuanza kushift sasa hapo nikaanza kulink sasa kuwa na orthopedic problem solving na in fashionable way. Ndo kuanza sasa kutengeneza kiatu chenye muundo ambao mnauona mpaka sasa hivi.
Besta ameenda mbali zaidi ya kuwa mjasiriamali wa viatu.
Amechukua jukumu la kuwa mwalimu na chachu ya mabadiliko kwa jamii, akiamini kwamba kina mama na mabinti wanastahili kupewa nafasi kubwa ya kujifunza na kujitegemea. Besta hutumia muda wake kuwafundisha stadi za kutengeneza viatu, akiwapa fursa ya kuingia kwenye ujasiriamali na kuimarisha maisha yao.
Kwa sasa ninachokifanya kwenye upande wa ushonaji, nafanya kazi na nimewapendelea kidogo niseme wakina mama. Wakina mama na mabinti na vijana baadhi wachache. Kwa nimeangalia sana pia wakina mama na wasichana kwa sababu kwanza tu kuleta ule usawa kidogo, kuinua wamama. Ukiangalia wamama wengi pia kweli ni wanabeba sana familia na nini. Kwa unakuta mama ni mama wa nyumbani, hana shughuli yoyote inayomuingizia kipato. Ana watoto, ana wajukuu, wote wanamtegemea. Kwa hiyo kwa kazi yangu hii nikasema okay, isiwe shida. Kwa hiyo nachukua wale wamama nawafundisha kushona. Kwa hiyo nikishawafundisha kushona, wakisha master, kwa ninachokuwa nakifanya mimi nawapa vitendea kazi. Nitawapa uzi, nitawapa sindano, mikasi, wanabaki nyumbani kwao wanafanya kazi. Kwa ana uwezo wa kufanya kazi yangu na kazi zake za nyumbani na kuangalia familia. Kwa akishamaliza yananiletea maua yangu, haya ndo tunaita maua ambayo tunashona juu. Kwa akishaniletea maua namlipa hela yake, maisha mengine yanaendelea.
Kutoka vilima vya Lushoto hadi jijini Dar es Salaam, safari ya mama huyu ilikuwa ya kutafuta matumaini mapya kwa maisha yake na ya wale anaowalea, akiwa na dhamira ya kubadilisha maisha ya vijana wanaoishi katika mazingira magumu, wakiwemo wale wanaoishi na maambukizi ya VVU. Alipata mwanga wa kipekee alipokutana na Besta. Besta akiwa na moyo wa kusaidia, hakusita kumfundisha mama huyu stadi za kutengeneza viatu. Kwa mama huyu, ujuzi huu haukuwa tu njia ya kujipatia kipato, bali pia silaha ya kuwapa vijana anaowalea nafasi ya kujifunza, kujitegemea na kujenga maisha mapya licha ya changamoto wanazokabiliana nazo.
Naitwa Damaris Kunzu Mviombo, naishi Lushoto. Nina huduma ya watoto yatima, watoto wanaoishi mazingira magumu na wajane. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwalimu wangu Besta. Nimefika hapa nikakuta anatengeneza viatu. Nikatamani sana na mimi nipate ujuzi huu ili niweze kuwasaidia. Nitakapopata ujuzi huu utanisaidia niweze kuwawezesha wale wajane pamoja na watoto wa yatima ili waweze kujitegemea. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Besta kwa sababu amekuwa na moyo wa upendo. Amenipokea mimi mzee pamoja na kujifunza taratibu kwa uzee, lakini ameweza kunivumilia, ametoa uzi, akatoa sindano, amenifundisha kwa upendo. Sasa hivi naweza kusema naweza sasa hivi, bado kunyoosha kidogo tu, lakini sasa hivi kushika sindano, kushona naweza. Na huduma hii nimeipenda ili nitakaporudi Lushoto nina kikundi cha watoto yatima kama nilivyowaambia, watoto wanaoishi mazingira magumu na wanaoishi na maambukizi ya virusi. Kwa hiyo niko tayari nikipata ujuzi huu nikawafundishe wale watoto na wajane ili wapate ujuzi, wasiendelee kuwa tegemezi. Wakipata ujuzi naamini kabisa watakuwa tayari kujitegemea na watakuwa wajasiriamali wazuri ambao wataweza kuzalisha na kuweza kupata kipato cha kuweza kuwasaidia katika maisha yao. Mara nyingi tulikuwa tunatumia nyuzi za kawaida kufuma vitambaa, lakini kwa utengenezaji wa viatu kwa mtindo huu ni mara yangu ya kwanza. Ndio maana nikavutiwa niweze kujifunza, na niliona kwamba viatu hivi vinadumu na ni vizuri, vinadumu kwa muda mrefu na ni vizuri pia. Kwa hiyo nikapenda kupata huu ujuzi ili uweze kunisaidia na kuwasaidia wengine pia.
Kwake kazi ya kutengeneza viatu si tu ya ustadi wa mikono, bali ni sanaa inayoweza kufanywa na yeyote, hata wale wenye changamoto ya uoni. Huu ni wito wake wa kipekee kuhakikisha kila mtu bila kujali hali yake anaweza kushiriki kikamilifu katika kujenga mustakabali bora kupitia ujasiriamali.
Na uzuri mwingine wa kazi hii ni kwamba inaweza ikafanyika na mtu yoyote. Haijalishi uko wapi, unaweza ukawa umekaa tu, hata kama uko kwenye gari unasafiri, unaweza ukawa umekaa tu na mikono yako unashona. Kwa hiyo hata kwa wale watu ambao labda wanakuwa na uoni hafifu, wana uwezo wa kuifanya. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna muda unakuta labda kuna giza, naweza nikashona au naweza sio kwamba mpaka lazima ni concentrate hapa ndo nishone.
Ni kwamba tu mikono inakuwa imeshazoea inafanya. Naweza nikaa naangalia TV huku nashona na huku kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo haimlimit mtu yoyote, ni mtu yoyote yule anaweza akafanya. Kwa mfano hata kama nikapata mwanafunzi labda anakuwa ana matatizo kidogo ya macho na nini, naamini kwamba tuna uwezo wa kumfundisha na akafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo pia isi limit watu kusema kwamba labda kwa sababu anakuwa na changamoto fulani kwamba anaweza akashindwa kufanya kazi. Bado tunaweza tukamfundisha na akafanya kazi. Maana kuna watu ambao labda ana shida ya macho, lakini tunaona kuna watu ambao ni mafundi seremala, tunaona kuna watu ambao ni mafundi nguo na wanafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo hata kwa kazi hii sio shida, ni mtu yoyote anaweza akafanya. Iko sawa. Basi unaona stitch zote zimeenda sawa. Ni kama huku na huku nilikokuwa nimeanza, maana nimefanya hiyo na hiyo.
Katika mazungumzo yangu na mama mlezi wa Besta, niligundua chanzo cha msingi cha maadili na bidii ya msichana huyu. Mama huyu akiwa na miaka ya hekima na uzoefu, amesisitiza kuwa kuna umuhimu wa vijana kujituma katika kazi za mikono, akiamini kuwa ni njia thabiti ya kujenga maisha ya kujitegemea.
Kwa kweli yote katika yote, unajua baada ya kusoma wanatoka nyumbani. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule, ajira ndo kama hivyo ni changamoto. Ana elimu yake kama ulivyomsikia, ana elimu yake ya kutosha, lakini ajira hakuna, na bado ana mahitaji ya hapa na pale. Kwa hiyo ameenda huko kama binti, amekuja, mama kuna hiki, unaona, ni amejifunza, ni anajua. Baadaye akaambia mama, si ulishafuma hivi vitambaa zamani, hebu tufanye kazi. Kwa hiyo mimi hata hivyo nawashauri hata wako wasomi wana kazi ya kutembea na CV huko barabarani wanatafuta ajira, lakini Besta ameweza kujiajiri na anaweza kumwajiri na mtu mwingine. Kwa hiyo pia mimi nawashauri vijana, mabinti ambao wana elimu zao. Unajua mwingine anakuambia, yani mimi na elimu yangu nianze kukaa hapa nifanye hiki. Kwa hiyo anaweza akakuta akamdharau, lakini sasa hivi wale waliomdharau wanamheshimu.
Mchakato wa kutengeneza kiatu huanza kwa ustadi wa hali ya juu. Awali kabisa, nyuzi hufumwa kwa ustadi. Hili ni jukumu linalohitaji uvumilivu na ubunifu, kwani maua haya ndiyo hutoa mwonekano wa kipekee na mvuto kwa kiatu hicho. Baada ya maua haya kukamilika, kazi inahamia kwa fundi ambaye ndiye anayechukua jukumu la kuunganisha mapambo haya pamoja na soli za viatu.
Hapa na kata inner sole na chonga kwa ajili ya kutafuta usema square ya kiatu ya sandals ninayoitengeneza. Kishamaliza nachukua kiatu changu sasa hivi na toboa au nachana kwa ajili ya kuingiza mkanda. Hatua ziko 8. Ya kwanza lazima uwe na mikasi, uwe na panchi, uwe na kisu ili kazi yako iweze kwenda vizuri. Uwe na pia kuna silver pen ambayo ni ya kuchorea. Kishamaliza na weka kwenye gongo.
Changamoto ni nyingi, ambayo kwa upande mkubwa changamoto yangu hasa ni kwamba nina idea yangu kichwani, lakini bado sijaweza kuifikisha to that level ambayo mimi naitaka. Na ambacho kinakuwa kinanisitishia ni kwenye swala zima la finance. Kwa sababu kila kitu ni hela siku hizi. Kwa hiyo mpaka ufikie hapo lazima uwe na enough capital. Na kuweka kiatu kiende kwenye kutatua matatizo ya miguu kunahitaji a lot of technology, kunahitaji a lot of money. Kwa ndo maana yani kinakuwa kinanikwamisha mimi kuweza kufika huko. Na bado kinahitaji expertise. Kuna watu ambao wamesomea kabisa. Unachukua a doctor ambaye, na ndo kitu ambacho ninacho kwamba natamani niwe na a doctor ambako mtu anakuja anapimwa, anaangaliwa mguu wake, anafanya nini, labda watu ambao wamepata labda ajali na every all that. Mtu anakuja anapimwa, anaangaliwa kiatu chake, tunatengeneza kabisa shape ya mguu wake, ndo tunaenda sasa. Sisi kazi yetu inabaki kushona, tunakuja tunamtengenezea yani shape yake kabisa. Maana unajua miguu bwana ndo kila kitu. Huwezi move without your legs. It's very hard. Kwa hiyo ukiweza kusaidia watu ukatengeneza kiatu ambacho unajua kabisa hichi kiatu sio longolongo, kwamba kweli hichi kiatu kinaenda kumsaidia huyu mtu na shida yake hii 1 2 3. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho ndo natamani sana. Sasa shida yangu ni kwamba tu kwenye upande sasa hapo wa capital and the technology and the expertise wa kuweza kunisaidia kufanya hizo kazi ambako niweze kufika. Kwamba watu tuwe very serious with shoes. Tuangalie sana viatu tunavaa, kwa sababu viatu vina uwezo wa kuja kukusababishia matatizo makubwa mbeleni. Kwa hiyo tusivae tu viatu labda kwa sababu sawa, naangalia pia kuna ile muda kwamba ndio hivyo hamna hela au nini, lakini at least tuanze kunini, yani tuanze kuwa knowledgeable kidogo, tuweze kubadilika. Hata kama hamna hela, lakini kumbuka kwamba hilo tatizo linaweza kuja kukuingizia hasara kubwa mbeleni, kwa sababu ukishaumwa everything kinasimama. Kwa at least hata kama utakuwa na pair moja au mbili, it's better rather than kuwa na viatu vingi ambavyo unajua kabisa hivi vyote vinakuja kukusababishia matatizo.
Hapa tunapata picha kamili ya juhudi, ubunifu na umakini unaohitajika katika kila hatua, kuanzia katika maua yaliyofumwa kwa mikono hadi umaridadi wake. Huu ni mchakato unaoweza kuhamasisha wajasiriamali wengine kuona umuhimu wa kuwekeza katika ujuzi na ubora ili kufikia mafanikio katika biashara zao. Mpaka hapo sina la ziada. Jina langu ni Mkwaji Masatu.